Robi! Robi!
Salama.
Naam.
Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Namshukuru Mungu. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda tu hapo chini kidogo.
Aha. Basi na mimi naenda kuzurura huko mitaani tu.
Nafurahi kukuona.
Lakini Salama, niliona labda huu ndio muda pekee ambao naweza nikajaribu kuongea na wewe kidogo. Lakini kama una haraka.
Hapana, sina haraka, nakusikiliza.
Sawa. Sawa Salama. Salama. Mimi najua ni kwa kiasi gani moyo wako unaenda mbio pale tu ambapo unaponiona au kunifikiria mimi. Na siku zote hisia ni kitu chepesi sana, lakini kamwe hakiwezi kukumbwa na mpepeo. Yote hayo ni uthibitisho tosha wa kuonesha kwamba mapenzi ulionayo kwangu ni makubwa mno. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho nachokihofia kwako. Ni pale tu ambapo nitakuja kutoa ahadi nzuri kwako, lakini nikiamini moyo wangu haupo tayari kabisa kuwa na wewe.
Robi, kwa nini unasema hivyo?
Najua ni ngumu sana mwanaume kusimama mbele ya mwanamke na kutamka maneno kama haya, ili hali kwamba ni nyinyi wanawake ndio mnapaswa kusimama mbele yetu na kutuambia hili. Salama, naweza nikasema kwamba nakupenda ndio, lakini kwa nini nidanganye moyo wako? Naweza nikasema pia kabisa nina hisia kali na wewe, lakini kama moyo wangu hujashuhudia hayo itakuwa ni uongo.
Robi, unajua unachokiongea, unajiona uko sahihi, lakini kumbuka moyo wangu unateseka sana. Ebu jiweke wewe nafasi yangu.
Salama, naomba unishike.
Zote mapenzi ya ukweli ni watu wawili kuambatana kwa pamoja, na hii hali ilikuwa inamaanisha kwamba hakuna mmoja atakayemwacha mwenzake, japo katika hali yote ya mapungufu, ikiwa shida, ikiwa raha. Mimi ni mwanaume ndiyo. Kumbuka wewe ni mwanamke ambaye ulinionyesha hisia zako kwangu, lakini jiulize kitu kimoja, nikija kufanya kitu juu yako kwa sababu tu nione machozi yako hayatiririki tena kwenye macho yako, alafu nikawa sikupendi, inafaidi nini?
Robi, nipende jinsi ninavyokupenda, na ukinipenda utakuwa umeniweka sehemu sahihi, kwa sababu wewe ndo moyo wangu umechagua. Sioni mwingine mwanaume zaidi yako wewe. Robi, nakupenda sana, na ndo maana nakuja kukuambia, ninakuja mbele zako. Hakuna mwanamke anaweza kuja mbele ya mwanaume na kumtamkia eti anampenda, ila mimi kwa sababu nakupenda Robi, ndio maana nimefanya hivi. Naomba unikubalie.
Salama, mimi ni kama bahari iliyojaa upepo, halafu huku nikitupia mawimbi makali, na ufia nije kufanya samaki, na mawimbi yale yakaja kutupa nchi kavu, utaishije? Naomba unisikie. Siku zote hisia hushindwa kuzuilika, hata barabarani. Mtu akimpenda mwenzie hana sehemu ya kuongelea. Najua nitakuweka kwenye wakati mgumu, lakini niamini, nitakuwa pamoja na wewe, lakini sio kwenye mapenzi. Najua utaumia, hata mimi pia naumia, lakini sintoweza. Please.
Robi, ukisema hivyo unanidanganya.
Dada, mambo?
Poa.
Uko sawa lakini?
Mimi niko sawa, sijui mwenzangu uko sawa?
Sasa mwanamke mrembo kama wewe umesimama hapa peke yako, usalama upo kweli?
Ndio, usalama upo, yaani napunga tu upepo hapa.
Lakini unaonekana mgeni kwenye hiki kijiji, maana sijawahi kumuona mwanamke kama wewe hapa.
Yeah, yani sio mgeni kwako tu, hata kwenye hiki kijiji mimi ni mgeni.
Kweli. Sasa siwezi nikasema kwamba labda muda umeenda haraka au labda nimechelewa sana, lakini mimi nadhani huu ni wakati sahihi kwamba mboni zangu zimebahatika kumuona msichana ambaye nilitamani kumuona kwa muda mrefu sana. Lakini kabla sijaonekana mwongeaji wa sana, sijui naweza nikafahamu jina lako please.
Yaani inaonekana wewe katika pitapita zako, yani ushatembea na wasichana wengi, ulikuwa hujapata chaguo lako. Kiufupi mimi naitwa Najma.
Nilijua tu, yani kwa uzuri wako huu lazima tu na jina lako litakuwa la kipekee. Najma, unajua siwezi nikasema kwamba hisia zangu zinakosea, lakini mboni zangu zinanihakikishia kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kutazama kilicho sahihi.
Na jambo pekee ambalo naloliona mbele ya macho yangu ni msichana mzuri ambaye anastahili matunzo, anastahili furaha, yaani mwanamke anastahili kila kitu. Lakini pia mimi mwenyewe najua kwamba ni kitu gani ambacho nakihitaji katika maisha yangu. Unajua wewe ni mrembo sana, sijui kama mimi ndio wa kwanza kukuambia neno hilo.
Ya, kuambiwa hivyo unajua kama nimeshaambiwa sana na kujijua najua kama mimi ni mzuri. Wewe tu sema malengo yako kwa sababu mimi nimeshakuelewa.
Ah, Najma, kwa kweli ni kwamba hisia zangu zimetokea kukupenda. Hivyo kifupi ni kwamba mimi nakupenda na niko tayari kwa lolote, ili mradi tu niweze kukupata wewe wangu. Unajua kwamba muda mwingine sisi tunaonekana waongo, lakini mimi nachoongea namaanisha kweli.
Sawa, yani mi naona nimekuelewa. Lakini naomba unipatie muda nijifikirie. Nadhani majibu yangu yatakuwa ni mazuri.
Kweli. Ah, sawa, asante. Lakini kitu ambacho najifikiria, kwani nitakupata vipi ili kuja kuyapata wewe mazuri kutoka kwako?
Yaani wewe tu usijali. Mimi mara nyingi napendaga kuwa hapa napunga upepo. Utanikuta tu hapa hapa.
Kweli? Sawa, asante.
Samahani kaka.
Bila samani.
Nina shida kidogo, ningetamani tuongee kidogo.
Aya, nakusikiliza.
Kikweli mimi nilizaliwa katika huu mtaa, lakini ilibidi nitoke nje kidogo. Hii miaka 10 nilikuwa naishi Kenya, nilienda nikiwa mdogo sana, na nilivyoanza safari, kuna mtu ambaye tulikuwa tunaongea na yeye kuhusu kisa atanipokea nikifika huku. Lakini nilipofika kwa boda, nilikuwa natumia line ya Kenya, na ukifika boda haiwezi kutumika tena, ni mpaka nipate line ya hapa Burundi. Na nina shida kubwa sana. Naomba basi kama itawezekana niweze kupata mwenyekiti wa hapa, ili mradi nipate angalau pa kulala.
Da, pole sana dada.
Asante.
Naona na matatizo makubwa sana. Na mwenyekiti ni mbali kidogo na hapa nyumbani. Na sijui nitakusaidiaje, na naona na matatizo makubwa sana dada.
Da, kiukweli unavyosema kwamba mwenyekiti aishi hapa karibuni inanitia wasiwasi sana, na unavyoona masaa yameenda na sina mtu ninayemjua katika huu mtaa. Kama nilivyokuambia, sina mawasiliano yeyote na mwenye angenipokea. Jaribu basi kunihurumia, uangalie angalau cha kunisaidia.
Sawa, muda umekwenda. Basi nitakuhifadhi kwa siku ya leo, afu kesho tutaenda kwa mwenyekiti. Nadhani utamuelezea matatizo yako yote, anaweza kukusaidia.
Asante sana. Sikutegemea kama nitapata msaada namna hii.
Ndio, sijali.
Sina cha kushukuru wallahi, nasema asante.
Hapa
Asante sana.
nyumbani ni kwako.
Habari yako dada?
Salama, sijui za kwako wewe.
Poa. Mbona umefikia nje?
Kilichonileta hapa hakikuweza hata kunipa nguvu ya kuingia ndani.
Kwani kulikoni?
Mpaka sasa nakosa kuelewa niingie kwenye njia gani ili nionekane kuwa nipo sahihi. Najua wewe ni mtu ambaye umeweza kunilaumu sana, kuniambia niweze kurudia kwa mume wangu. Ile nimejikuta kumbe bado mume wangu hajakaa sawa. Jana asubuhi aliweza kunitumia ujumbe kwa mtu kuwa ananitajia. Basi nikaona isiwe shida, nikaenda kuongea naye. Kweli mwanzo tumeongea vizuri, nikaona kweli mume wangu amejutia makosa yake, anataka kujirekebisha. Ile mwisho wa siku nikaona ananibadilikia. Yaani ghafla tu tuko tunaongea vizuri, sawa mimi nimeshakubaliana na hali yake, nimeshakuwa tayari kuweza kurudia. Ile nikaona ananibadilikia, sikujua tatizo ni nini. Hivi unaonaje mimi niweze kurudia katika hiyo ndoa ambayo mwanaume mwenyewe kwanza hajielewi? Muda mwingine anajielewa kuwa yeye ni mwanaume ambaye anastahili kuwa na mwanamke, muda mwingine basi anageuka tu hivyo ghafla.
Sawa dada, mimi nakusikia na sidhani kama unakosea wewe kuja kunizungumzia matatizo ambayo yamekukuta, lakini kuacha hayo yote, unajua ule ni mume wako,
Kulikoni? Mbona unaonekana uko sawa?
Ndiyo, siko sawa. Hivi mume wangu umenileta humu ndani niwe nadharauliwa na ule mtoto mwanamke? Dharau nimezichoka.
Mke wangu, mbona kama sikuelewi? Kipi kimetokea hapa?
Hivi mume wangu yule wa kunidharau mimi kweli na kunipanda mimi kichwani? Mume wangu nimechoka naye. Nataka uniambie hichi kimoja. Nani ana mamlaka humu ndani katikati ya mimi ama yeye?
na nilivyokutia chini kukushauria kama kakako, nilitegemea kwamba mtayarekebisha na kuendeleza maisha yenu, lakini ikiwa basi ni hivyo, sijui kama nitakuwa na lingine la kuongeza. Maamuzi hapo imebakia kwako.
Maamuzi magumu huleta changamoto kwenye maisha. Ama kweli nimekuwa nimechagua maamuzi ambayo nimekuwa tayari kurudiana na mume wangu. Ila nisingekuwa makini katika hayo maamuzi yangu, mwisho wa siku ningejikuta kumbe mimi ndo najiingiza kwenye matatizo. Maana nimekuwa nipo tayari kabisa kurudiana na mume wangu, ila akanibadilikia tu ghafla. Hivi inakuwaje mimi nirudiane na mwanaume ambaye bado paka saizi hajajua thamani ya mwanamke, hajajua mwanamke ni nini kwenye maisha yake?
Dada, kwa sasa hustahili kuhukumiwa, kwa maana muda wako wa hukumu umefika mwisho. Lakini dadangu, ule ni mume wako, huenda tu yeye ndo ameshindwa kuelewa.
Kwa sasa hivi sihitaji uelewa wake. Hasa sihitaji nyinyi wote muweze kunielewa. Kwa maana maamuzi ambayo nimeweza kuchukua ni kwamba sitoweza kurudiana naye. Yaani sipo tayari kabisa kurudia katika ile ndoa.
Sawa dadangu, najua kwamba hujakosea kwa maamuzi yako, lakini ninachokielewa, kumbuka heshima ya mwanamke ni kudumu ndani ya ndoa yake na si kuingia kwenye ndoa na kurudi nyumbani. Basi acha nikuelewe, na imani kwamba mengine yatafuata baadaye.
Sawa.
Okay.
Nisikilize. Ni siku gani mwanamke uliompatia nafasi ya kulala akakuwa na thamani kushinda mke wako? Nakupenda sana mke wangu. Kumbuka ule ni utoto.
Sikiliza nikwambie, kama unanipenda na unanithamini mimi, naomba tia kwenye akili yako, yule mwanamke bora toke humo ndani, la sivyo mimi nitaondoka.
Usiseme hivyo mke wangu. Please nakuomba. Unajua huyu mwanamke hana nafasi ya kwenda. Mimi namhifadhi hapa muda mrefu, hana baba hana mama. Tukimfukuza atakwenda wapi? Na kuahidi kama ndaongea naye haya yatakwisha. Ondoa hofu. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa, lakini ikaa naye chini, kwa sababu mambo ya dharau siyataki tena.
Sawa, mna shida, usihofu. Ndahakikisha nailinda furaha yako. Nataka kila muda wote uwe kwenye furaha.
Kweli?
Nakupenda sana mke wangu.
Haya, wewe endelea na kazi.
Moza, mimi nimekuelewa jinsi ulivyoongea. Lakini kumbuka, haya maswala huwezi ukamshirikisha hata mtu mmoja sasa hivi kwenye familia yako. Naelewa kipindi unachokipitia ni kipindi kigumu sana, lakini kumbuka kitu kimoja, yule atabaki kuwa mume wako tu. Hivi unafikiriaje unapochukua maamuzi magumu kama hayo na kusema kwamba utakuja tena kurudiana naye? Hivi unajua upo sahihi?
Yaani kama kuna kauli ambayo sihitaji kuisikia, basi ni ya kusema kuwa yule ni mume wangu. Hivi thamani ya mwanamke inaonekanaje kwa huyo mwanaume ikiwa huyo mwanaume mpaka sasa hivi hamhitaji huyo mwanamke? Kwa hili lazima niweze kushirikisha familia yangu.
Sawa, narudi tena kuambia kwamba mimi nakuelewa, lakini Moza, jua una makosa makubwa sana kwa mume wako, na katika kusamehe sio jambo rahisi kwake kama unavyodhani wewe. Ngoja nikwambie kitu Moza, mume wako anakupenda na ndio kwa maana hata ameweza kupatia nusu ya muda aliyokupa wewe, lakini unatakiwa kujua ni kitu gani ambacho kinachomchanganya mume wako hadi anashindwa kuelewa hisia zako kama alivyoelewa mwanzo.
Sawa, mimi natambua kuwa ina makosa. Na ila kwenye hayo maswali ya kuniuliza kipi ambacho kinamsumbua mume wangu, kwangu inakuwa ni swali ngumu sana. Maana mpaka sasa hivi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Sijui nimtie wapi mume wangu ili basi aweze kueleweka.
Moza, unajua kwenye mahusiano bila upendo ni kitu bure, na upendo pia bila mapenzi si chochote. Unajua mwenzio anaweza kawa na mapenzi ya kweli kwako, lakini kafikia unapofanya kosa moja, basi ataona kabisa kama umpendi. Lakini kumbuka, ni wewe unampenda mume wako, na mume wako kweli alikuonyesha mapenzi ya ukweli huko nyuma. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni wewe kupigania penzi lako ili moyo wako uweze kukaa sehemu salama. Unatakiwa kuonesha kwamba ulikuwa unampenda mume wako ili agundue anachokifanya sasa hivi ni makosa makubwa kwake. Sitegemei kumuona Moza dhaifu kama unayemuona, lakini Moza ninayemjua mimi ni jasiri. Ngoja nikuoneshe la kufanya. Moza, hutakiwi kukaa na mume wako nje ya nyumbani kwako wewe. Na imani ukifika nyumbani kwako labda anaweza kukuelewa.
Acha nitoe shukrani zangu za dhati kwako. Maana umekuwa mtu wangu wa karibu sana. Umenionyesha ukarimu mkubwa sana kwenye matatizo mimi na mume wangu. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ila nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitaenda kuongea na mume wangu. Na kweli nitamfuata nyumbani. Najua nitakapomfuata nyumbani tutaimaliza yote.
Mimi naamini utakapofika pale mambo yote yatakuwa sawa. Na kama unakumbuka ile ahadi niliyokuahidi ya mimi kufika nyumbani kwako, basi nitakuwa nimefika.
Asante, maana najua hata mwenyewe hawezi kafurukuta kwangu. Najua nikifika tu pale itakuwa kama surprise.
Basi nitafurahia hilo na asante sana kwa kusikia shauri yangu.
Sawa, asante pia. Mchana mwema.
Shaban. Shaban.
Karibu.
Asante. Shabani nimemkuta.
Shabani ametoka kidogo.
Sawa. Lakini mbona kama nimekufananisha wewe?
Mimi?
Ndio. Kwani wewe si Frida?
Ya, mi Frida. Lakini nashangaa unanijua na mimi sikufahamu.
Mimi Steve, tulisoma wote.
Steve?
Ndio.
Ama kweli milima ndio haikutani, watu hukutana.
Siku nyingi kweli.
Asante.
Uko sawa lakini.
Mimi niko sawa.
Mbona siku nyingi ulikuwa huonekani kwenye hiki kijiji? Ulikuwa wapi muda wote huu?
Kusema ukweli ni stori ndefu sana. Baada ya wazazi wangu kufariki, waliniacha na shangazi. Lakini bahati mbaya shangazi hajawahi nipenda hata siku moja. Ilibidi nitoke nikaenda nje ya mpakani. Hii miaka nilikuwa naishi Kenya kwa mama mdogo, lakini shida hazikusimama. Niliendelea kusumbuka katika maisha.
Habari yako?
Salama.
Sijui kama nimemkuta Bonke.
Ya, Bonke yupo.
Kwenye uso wangu naona kama sura yako ni ngeni sana. Sifahamu mwenzangu wewe ndo nani hapa?
Mimi mke wa Bonke.
Mke wa Bonke?
Nadhani umesikia.
Yaani kama sitamani kuyasikia hayo maneno ambayo unayoongea. Ina maana Bonke hajakwambia kuwa mimi ni mke wake? Aidha hajakwambia kuwa Bonke toka zamani amekuwa anaishi na mwanamke ndani?
Kama wewe mke wa Bonke, unataka nikusaidie nini? Sikiliza nikwambie, naomba ondoka kwangu.
Kwa sasa hivi naona wewe ndio mama mwenye nyumba. Ila huna hayo mamlaka mimi ya kuniambia niondoke hapa. Maana mimi ni mke wa Bonke. Kijiji kizima kinajua kuwa mimi ni mke wa Bonke. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja mtu wowote mimi akaweza kunipokonya Bonke. Kwa hiyo naomba muite Bonke.
Sikiliza nikwambie, tengua kauli yako ya kusema kama wewe ndio mke wa Bonke kwenye hichi kijiji. Naomba ondoka kwangu bila hujaona sura yangu halisi. Na kwa taarifa yako, subiri nimuite Bonke ili aseme nani bora kwenye maisha yake. Bonke!
Ilibidi nirudi huko. Cha kushangaza nilirudi nikitegemea kwamba shangazi nitamkuta. Cha kushangaza sipakumbuki vizuri. La pili, nilipokutana na huyu mkaka Shabani, nilimwelezea nielekeze kwa mwenyekiti, ikabidi akaniambia kwamba mwenyekiti haishi hapa karibuni. Hivi ni kweli au ni kuniongopea tu?
Sidhani kwamba kijana ni mbaya kufikia kiasi cha kuongopea wageni. Ni kweli mwenyekiti anaishi mbali kidogo na hapa. Kama unavyojua hiki kijiji ni kikubwa. Na hivi namjua kijana ni mstaarabu, ndio maana mimi niko karibu naye. Lakini nachojua lazima uwe na hofu kutokana na vile ambavyo wewe ni mwanamke. Na ukizingatia anaishi mwenyewe hapo.
Ni kweli. Yaani ninaoga sana. Unajua wewe mwenyewe ni ngumu mwanamke kuishi na mwanaume ambaye si wake, sio kaka yake. Ni vigumu sana.
Ndiyo, naelewa hofu yako. Lakini hajawa mkaramusi kufikia hicho kiwango. Na nitakuwepo kwa ajili ya kujaribu kutizama jinsi gani naweza nikasaidia ili mradi tu maisha yaende na kuhakikisha usalama wako. Kwa hilo usijali.
Yaani nitashukuru sana. Lakini cha kujifunza ndugu yangu, usiwe unamwamini kila binadamu. Binadamu amebadilika ujue. Mimi nina uoga.
Sawa, mimi naelewa. Basi nitarudi kumuona baadaye.
Asante. Tena nimefurahia kukutana na mtu kwa hiki kijiji ninayejuana na yeye.
Mwenyeji karudi nyumbani.
Nitamtaarifu, usijali.
Sawa, asante.
Sawa.
Bonke,
Wewe unafata nini hapa?
Nilishakuonya mara ngapi kufika nyumbani kwangu?
Bonke, hivi una uhakika na maneno ambayo unayoongea sasa hivi? Na kwa nini unanitolea hizo kauli kwangu mimi?
Wewe, narudia tena, sihitaji kukuona hapa. Nadhani umenisikia.
Kwa sasa hivi inanilazimu niweze kusikiliza. Na inanibidi niweze kuelewa. Ila hivi kwa nini umeweza kuninafikia Bonke? Kwa nini uko mwanzo kote kuweza kuniambia kuwa wewe kwangu si mwanaume sahihi? Kwa nini umeweza kuharibu maisha yangu? Hivi Bonke, mimi nimekosea wapi? Hadi uchukue mwanamke mwingine ambaye si hatumfahamu anatoka wapi? Hongera sana mama. Ama kweli umetoka kuwa mshindi. Na kweli Bonke anakupenda. Ila hongera sana Bonke. Ama kweli wewe ni mwanaume. Tena ni mwanaume jasiri sana. Mwenye uwezo mkubwa sana wa kuyadondosha machozi ya kila mwanamke katika hiki kijiji. Ila bado nakupenda mpaka saizi. Na sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanitoa upendo wako. Asante.